Kwa majina naitwa Edward Julius Simbeye, ni mwenezi wa taifa wa NCCR Mageuzi. Leo tuna jambo ambalo tunaomba waandishi wa habari na Watanzania mtusaidie, kwa sababu sote ni Watanzania, kulifikisha ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Tumepotelewa na kijana mwenzetu, mwenyekiti wa vijana wa NCCR Mageuzi, anaitwa Nicholas Jovin Clinton, tarehe 24 ya mwezi huu Januari saa 4 usiku nyumbani kwake Buguruni Malapa, karibu na ofisi za Star Times. Alitoka nje kwamba anapunga upepo akiwa amewacha simu zake ndani zikiwa chaji. Hajarudi tena toka baada ya hapo mpaka leo tunavyozungumza. Tarehe 24 tulishinda na Jovin Clinton mahakamani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kama mnavyofahamu, tuna kesi iko mahakamani, kesi namba 570 ilisikilizwa tarehe 24. Kwa hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 12 tulikuwa na Jovin Clinton, na baadaye alirudi nyumbani, na mida hiyo ya saa 4 usiku alitoka nje kwamba ndani kuna joto, atarudi, na mpaka tunavyozungumza Jovin Nicholas Clinton hatujui yuko wapi. Ni Mtanzania, ni kijana mwenzetu, hatujui anafanya nini, hatujui jambo gani limemkuta, hatujui anakula nini, kwa sababu tumekwenda kwa ndugu zake wote, tumekwenda hospitali kwa maana ya mochwari, tumekwenda kwenye vituo vya polisi kumuulizia, kote hatujampata. Na mwisho tuliamua kufungua RB namba 469 katika kituo cha Buguruni kwa ajili ya kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi watusaidie kumtafuta. Ombi langu kwa Watanzania wote, kwa wale wasiomfahamu, huyu ndo Jovin Nicholas Clinton. Kwa wale ambao hawamfahamu, amepotea katika mazingira tatanishi kama ambavyo nimeeleza. Hatujui yuko wapi. Leo ni siku ya 4, hatujui anakula nini, amelala wapi. Ni Mtanzania mwenzetu, ni kijana mwenzetu. Niwaombe Watanzania wenzangu, kila mmoja kwa nafasi yake, popote atakapomuona atoe taarifa katika kituo chochote cha polisi ili tuweze kumpata na kujua ndugu yetu amekutwa na nini. Lakini pia ni rai yangu kwa jeshi la polisi kwamba moja ya majukumu ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, kulinda raia na mali zake kwa mujibu wa sheria. Sasa huyu ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepotea. Naamini jeshi la polisi ni wakati wake sasa wa kutumia vyombo vyake vya kiuchunguzi na kiupelelezi kwa weledi mkubwa ili kujua Mtanzania mwenzetu huyu yuko wapi, amepatwa na nini na ni jambo gani limemkuta. Kwa hiyo niliombe jeshi la polisi popote ambapo wananisikia, tumeshafikisha taarifa katika mamlaka hizo, watumie vyombo vyao mbalimbali vya kiuchunguzi na kiupelelezi ili kufahamu kinagaubaga ni jambo gani limemkuta Mtanzania mwenzetu, ni jambo gani limemkuta kijana mwenzetu Nicholas Jovin Clinton, kwa sababu ni kijana ambaye ana familia, ana wazazi, na wazazi wake sasa wanahangaika kujua mtoto wao yuko wapi. Ana watoto ambao wanahitaji kujua baba yao yuko wapi. Kwa hiyo niombe vyombo hivi viingie kazini sasa kwa ajili ya kuhakikisha Mtanzania mwenzetu huyu anapatikana mahala ambapo yupo. Jovin Nicholas Clinton anaishi na rafiki yake anaitwa George Kabadi. Wanaishi kwenye chumba kimoja, kwa maana kwenye nyumba moja kule Buguruni Malapa. Na aliyetupa taarifa hizi mpaka tukaamua kufuatilia na mpaka leo tumeamua kuita vyombo vya habari kulizungumzia hili ni George Kabadi, kwamba Jovin alimuaga wakiwa chumbani kwamba mimi natoka nje, George akiwa anaangalia TV, natoka nje napunga upepo mara moja, nitaingia ndani nahisi najisikia joto sana. Kwa simu zake zote aliwacha kwenye chaji na ziko salama mpaka sasa hivi. Kwa hiyo George alipitiwa na usingizi akiwa ajui kama Jovin amerudi. Kwa alipoamka asubuhi akakuta Jovin hajarudi. Kwa hiyo tukaanza hatua za kwanza za kufuatilia, je, marafiki wake wengine ni wapi? Tumefuatilia kwa marafiki zake wote. Tumefuatilia hata kwa mzazi mwenzake ili kujua labda kama yupo kule, pia hayupo. Tumefuatilia kwa wajomba zake, Hayupo. Tumebidi tupige simu Mwanza kwa mama yake mzazi na baba yake mzazi. Kwa bahati mbaya baba yake mzazi amefariki, kwa hiyo tupige simu kwa kaka zake, hayupo Mwanza. Ikabidi tufuatilie kwenye vituo vya polisi, hayupo. Ikabidi tuombe arabi sasa kwenye jeshi la polisi ili tupewe ruhusa ya kuingia hospitali na kuulizia kwenye mochwari zote, pia hayupo. Mpaka tumeamua kuja kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile za kawaida za raia kufanya uchunguzi yakinifu kujua raia aliyepotea yuko wapi. Tumezichukua zote, na ndio maana sasa tunaomba mamlaka zenye uwezo wa kuchunguza na Watanzania mbalimbali ambao wanaweza kuwa kupata taarifa hii watusaidie wote kwa pamoja tumpate Mtanzania mwenzetu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.